Warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan li rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayajiri. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatihi al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatimi husn al-khitam. Tumshukuru al-Haq subhanahu wa ta'ala alitujumuisha katika kawanja kama hili kwa ajili ya Al-Habib sallallahu alayhi wasallam, na tumuomba kama alivyotujumuisha hapa kwa ajili yake atujumuishe pamoja naye katika Al-Firdaus Al-A'la, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Tumeelezwa na waliotangulia kuzungumza, Mwenyezi Mungu awahifadhi, kwa Al-Habib sallallahu alayhi wasallama ndio Ar-Rahmatul Muhda. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakusema wama arsalnaka illa rahmatan lilalimin, sababu angesema lilalimin ingekuwa ni jamii ya alim, na alim ni mwenye kujua. Kwa hivyo vingeingia baadhi ya viumbe kama wanadamu, pengine na majini na malaika, vingine vingetoka, lakini ili vikusanye vyote ama vikusanywe vyote kama alivyotueleza Fadilatul Ustadh Said, alalamu huwa ma siwa Allah, alam ni asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola akatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hilo likathibitishwa na maneno ya mzungumzaji wa pili, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alipoeleza kisa cha mti lakini vile vile jiwe. Na hii inaonyesha mafungamano ya Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka na jamadat, mpaka na nabat. Katika huruma yake pana ambayo kwamba imekusanya kila kitu, mpaka kwa jiwe likapatikana jiwe hili ambalo kwamba kama anavyopokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake akisema Mtume, inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya inni la a'rifuhu al-an. Maneno haya anazungumza akiwa Madina, anasema mimi nalijua jiwe katika mji wa Makka lilikuwa likinitolea salamu, inni la a'rifuhu al-an, mimi nalijua mpaka sasa. Masomo ambayo kwamba tunayapata katika hadithi kama hii na kisa cha jiwe kumsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ni kwa Al-Habib sallallahu alaihi wasallama hakulisahau jiwe ambalo kwamba lilikuwa likimtolea salamu miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kif mimi na wewe tunaohudhuria katika majlisi haya tunapomswalia na kumsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kweli atatusahau? Na jina linapelekwa kila wakati, na yeye ndiye aliyotufundisha kuwa kutoa salamu ni sunna na kurudisha ni wajibu. Haiwezekani tuwe tutamsalimia alafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awe harudishi salamu kama ile. Swala la kuwa tunaisikia ama tunayasikia majibu yake na raddi yake ama hatusikii ni kadhia nyingine tofauti, kwa sababu si kila sikio linaweza kusikia. Wataiyaha udhunun wa'iya, Mola subhanahu wa ta'ala tuambia, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Si kila mmoja anaweza kusikia, hasa inapokuwa masikio yetu ni yale tunayotumia katika kusikiliza fitna na usengenyaji na maneno machafu na maneno yasiyomridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Hakuna siku tunaweza kusikia majibu ya salamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lakini kujibu anajibu. Katika hadithi nzito Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laula Tamarrughu qulubikum wa tazayudukum fil hadithi la sami'tum ma asma'. Lau sikugeuka geuka nyoyo zenu, nyoyo zetu hazitulii sisi. Na wanatuambia ma summiya alqalbu illa min taqallubihi fahdhari alqalba min qalbin wa tahwili. Humoyo haukuitwa qalb isipokuwa kutokamana na kugeuka geuka kwake. Hauna istiqama, haubaki katika hali moja. Na Rasulullah aliwaambia masahaba zake, mungebaki katika hali ile mnaokuwa nayo mbele yangu, la safahatkumul malaika, malaika wangewapa mikono nyinyi. Lakini kwa sababu tunakuwa katika hali nzuri, mara tukitoka negeuka mioyo yetu. Laula tamarrughu qulubikum, lau sikugeuka geuka mioyo yenu, asema watazayudukum fil hadith, na kuongeza kwenu katika mazungumzo. Sisi hatusikii raha tunapoambiwa jambo mpaka tulitie na chumvi, mpaka tutie na spices, mpaka tuongeze ongeze na vitu vingine, ndo tuone yamepambika maneno kama yale. Hatujui kuyanukuu vile vile. Na hata katika kunukuu kwetu tuna haraka sana, kabla hata kuyasikia vizuri tayari tushayasema. Na ndo maana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadithatul ifki, katika kisa maarufu cha kuzuliwa Sayyidatuna Aisha mama wa waumini kuwa amezini na Safwan ibn al-Mu'attil wakiwa wanatoka katika ghazwa ya Banu al-Mustaliq, Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kisa kama hichi alituambia nini? Alituambia Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, subhana man la yansa. Menitoka aya. Naam, idh talaqawnahu bialsinatikum, pindi mlipoyapokea zile habari mlipozipokea kwa ndimi zenu. Sote tunajua kuwa habari zinapokewa kwa masikizi, hazipokewi kwa ndimi. Lakini mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambie idh talaqawnahu bialsinatikum? Maulama wanatuambia inamaanisha kuwa hata hujayasikiliza vizuri tayari ushayasema. Twapenda sisi shahwatul kalam, shahwa ya kusema sana. Kwa hivyo na katika kusema kwetu hatutosheki na kile tulichokisikia peke yake, mpaka tuongeze ongeze. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula tamarrughu qulubikum wa tazayudukum fil hadithi la sami'tum ma asma', mungesikia ninachokisikia. Rasulullah alikuwa akivisikia vingapi? Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, Mola atuambia hakuna chochote isipokuwa kinamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata hii miti iliyoko mbele yetu hapa inamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nani kati yetu anasikia tasbihi ya inayotoka katika miti kama hii? Si sikio lolote, wataiyaha udhunun wahiya. Kwa hivyo tunatakikana tumsalimie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tena kwa wingi, ili apate kutukumbuka, kwa sababu kila ukimsalimia linapiga jina lako kwake Rasulullah, fulani ibn fulani kutoka mji fulani amekusalimia. Lile jina likikaririka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuna vile atatusahau, haswa siku hiyo ambayo kwamba ni nzito tutakapokwenda kusimama mbele yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya maarufu inayozungumzia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sote tumehifadhi na tuisikie kila leo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Alipojizungumzia yeye Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kuzungumzia malaika wake, alisema yusalluna, akazungumzia swala peke yake. Lakini khitabu ilipokuja kwetu waumini, Mola akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, kukaongezeka salamu. Kwao hakuna salamu, Allah na malaika wake. Kwetu sisi ni swala na vile vile salamu. Kwa nini kwetu kupatikana salamu? Maulama wanatuambia kwa sababu assalamu far'u firaq, salamu inatokamana na kuachana. Hapa tumekutana, tutasalimiana, kila mmoja atakwenda majumbani mwake.
Tukikutana asubuhi tutatoleana tena salamu. Kwa nini tutatoleana tena salamu? Kwa sababu ni far'u firaq. Lakini kama tuko pamoja mpaka asubuhi hatutatoleana salamu. Kwa hivyo, kwa sababu sisi tunafarikiana mara nyingine na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na nahji yake na sunan zake, sisi tuhitajia salamu, lakini Mola subhanahu wa ta'ala na malaika wake daima wako na Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tukithirishe kumsalimia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lakini vile vile tukithirishe kumswalia Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, laalla wa asa ikaja siku mimi na wewe tukapata kulisikia lile jawabu kutoka kwake Alhabibul A'zam sallallahu alaihi wasallam.